Haya, Itilima oye! Dr. Samia oye! Tanzania oye! Naomba sasa tutulie, naomba tutulie. Mheshimiwa Rais, tuko tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Aya, Itilima oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, waheshimiwa mawaziri, uongozi wote wa mkoa na wilaya hii ya Itilima, serikali na Chama cha Mapinduzi, ndugu wana Itilima, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni shukrani zangu kwa Mungu tujalia kukutana hapa leo kwa madhumuni ya kuweka jiwe la msingi shule hii ya ufundi. Nilikuwa Itilima jana pia, lakini jana nilifanya mkutano wa hadhara na wana Itilima na asubuhi nilifungua kiwanda pale Itilima. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa maendeleo haya makubwa. Nashukuru nimezunguka Itilima, nimeona maendeleo yaliyopo, lakini pia nimeona changamoto ziliyopo na zinanipa nafasi sasa kwenda kufikiria jinsi ya kuzifanyia kazi na kutatua changamoto zote za wana Itilima. Lakini nitoe pongezi maalum kwa mtendaji, mkurugenzi mtendaji na watendaji wote wa halmashauri kwa kusimamia na kufanikisha miradi yote inayoendelea ndani ya wilaya hii. Ndugu zangu, mwelekeo wa serikali ni kukuza zaidi elimu ya amali. Kwa nini tunakuza elimu ya amali? Kama mnavyojua tulikuwa na elimu yetu, lakini mtoto akimaliza kidato cha 4 anatoka hana la kufanya, anasubiri ajira. Lakini sasa tumeamua kubadilisha mwelekeo kiasi kwamba mtoto akimaliza kidato cha 4 ana ujuzi unaomfanya aweze kujiajiri au kuajiriwa. Na kwa maana hiyo ndio serikali tumeamua kujenga shule za aina hii, shule za amali, lakini pia shule za ufundi. Shule za amali ni zile zinazompa mtoto ujuzi wa kwenda kuajiriwa au kujiajiri. Shule ya ufundi inamfanya awe stadi sasa, anajua yeye ni bingwa katika eneo hilo. Kwa hiyo tunazijenga nyingi, na shule hii ya Itilima inawasilisha au inawakilisha shule nyingine nyingi ambazo tumezijenga ndani ya Tanzania yote. Na leo nimeweka jiwe hili la msingi hapa Itilima kwa niaba ya zote ambazo zinaendelea na ujenzi. Na nitakapoamua kwenda kufungua moja, nitafungua kwa niaba ya zote zilizomaliza kujengwa. Shukrani zangu ni kwa kontrakta aliyepewa kazi, naona anaenda vizuri na nimtake amalize shule hii kwa wakati, kwa sababu Januari tunategemea vijana wetu waingie hapa ili waanze masomo, na nadhani tutaanza na wanafunzi si chini ya 300. Kwa hiyo hicho ni kiwango kikubwa. Tunamshukuru Mungu ametupa utajiri mkubwa wa vijana ndani ya Tanzania. Sasa vijana hawa tusipowajengea uwezo, tusipowapa ujuzi, uwezo wa serikali kuajiri wote haupo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua tuwape ujuzi, wawe mafundi, waweze kujiajiri na kuajiriwa na sekta binafsi. Kwa sababu sasa hivi sekta binafsi inakuwa, Tanzania uwekezaji unakuwa. Sekta hii inataka wafanyakazi. Tusipowajenga vijana wetu na ujuzi, hizi ajira zitatoka, watu wa nje watakuja kuchukua ajira kwetu. Na ndio maana tunajenga shule hizi, vijana wetu tuwajenge na ujuzi unaotakiwa ili waingie kwenye soko la ajira vizuri. Niseme kuwa hii ni sehemu tu ya uwekezaji ambao serikali imeifanya. Kama nilivyosema, shule hizi ziko nyingi za amali na za ufundi. Lakini kwa upande wa hapa Itilima, Shule hii ni moja, lakini tuseme kwamba tangu mwaka 2021 hadi sasa jumla ya shule 42 za msingi zimejengwa na kuongeza idadi ya shule kutoka 564 hadi 606 katika mkoa mzima wa Simiyu. Vile vile jumla ya shule 31 za sekondari zimejengwa na kuongeza idadi ya shule kutoka 152 hadi 183. Hatua hizi zimeongeza fursa nyingi kwa vijana wetu. Na mimi nataka niongee na wazazi wenzangu hapa. Serikali tunatumia fedha nyingi kujenga shule msingi, sekondari za ufundi na zile na kwa sasa hivi tumeanza pia kuleta matawi ya vyuo vikuu katika mikoa mbalimbali. Tafadhali wapeni vijana fursa ya kutumia fursa hizi za elimu ili wajijenge kwa maisha yao leo na baadaye. Yes. Ndugu wananchi, shule hii bado iko kwenye ujenzi na itakamilika si muda mrefu, na bila shaka itahitaji vifaa vya kufundishia, vifaa vya mabweni ya wanafunzi na vifaa vyote. Kwa nanong'ona na waziri wa TAMISEMI na waziri wa elimu, wanasema wako tayari, wakimaliza tu vifaa vitakuja hapa ili Januari tuanze kuchukua watoto. Lakini sehemu ya pili ni walimu. Natambua kwamba walimu watano wameshaelekezwa kuja hapa, lakini tunakwenda kuongeza walimu zaidi ili watoto wetu wafundishwe vile tunavyotaka. Ndugu zangu, niwapongeze sana kwa maendeleo Itilima. Itilima ya juzi na jana siyo Itilima ya leo. Nilishakuja Itilima wakati wa kampeni, lakini nimekuja wakati huu kuna mabadiliko makubwa. Na jana nilipokuwa nazunguka ndani ya Itilima nimeona changamoto za barabara za mavumbi, na nikampa kazi waziri wa ujenzi aiangalie Itilima, hasa mji wa Itilima kwa barabara na taa za barabarani. Kwa hiyo lengo letu ni kuijenga Itilima iwe ya kisasa kabisa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwaombe mturuhusu kuendelea na ziara, lakini niwashukuru sana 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 wananchi. Kila ninapokwenda mmejitokeza kwa wingi sana, na hii ni ishara ya upendo kwa viongozi wenu. Naomba muendeleze upendo huo hadi Oktoba ikifiki, tufanyeje? Tunatiki. Oktoba tunafanyaje? Tunatiki. Asanteni sana Wanaitilima, nawapenda sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele. Oktoba! Oktoba!